Ziara hii ya leo ni ya baadhi ya wajumbe wa bodi ya DAWASA na inaongozwa na mimi mwenyekiti nikiwa na makamu mwenyekiti na wakurugenzi wawili pamoja na management ya DAWASA. Ni mfululizo wa ziara ambayo tulianza wiki iliyopita kutembelea mikoa ya huduma ya maji ya DAWASA, mikoa ya kazi ya DAWASA kuanzia wiki iliyopita. Sasa tukasema wiki hii tuje huku Mkuranga kuja kuangalia kazi zinazoendelea. Na kazi zinazoendelea sasa hapa ni kujenga tanki la maji ili kutumia maji ya kisima ambacho kilichimbwa zamani lakini kilikuwa hakitumiki. Kwa hiyo sasa juhudi zimefanyika za kuyatumia maji yale kwa kujenga tanki la maji ambalo litakuwa na uwezo kama wa lita 1,500,000, halafu na mfumo wa mabomba kwa ajili ya kusambaza maji hayo kutoka kwenye hilo tanki. Na ndio kazi hii mnayoiona sasa inafanyika hapa. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia sisi wenyewe kama bodi kazi ambayo inaendelea kufanyika tangu mwezi wa 6 mwaka huu. Kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza katika kutekeleza mradi huu. Safari hii sasa changamoto hizi zimeshapatiwa ufumbuzi, ufumbuzi wa kuaminika, ufumbuzi endelevu. Ndio kazi ambazo zinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo nataka kuhakikishia wananchi kwamba wawe na matumaini na matarajio makubwa kwamba sasa ufumbuzi umepatikana wa tatizo la maji la muda mrefu ambalo linatokana na changamoto zilizojitokeza huko nyuma ambazo nyingine kwa kweli zinahusiana na wakandarasi waliopewa kazi hiyo pamoja na wasimamizi wa mradi. Sasa safari hii tutahakikisha kwamba changamoto hizo zote hazipo. Kazi imeanza na itaendelea mpaka mwisho wake ili wananchi hatimaye waweze kupata huduma ya maji inayoaminika. Usambazaji wa mabomba unakadiriwa kumalizika mwezi wa 9. Utachukua muda wa miezi kama mitatu hivi kuanzia mwezi wa 6. Kwa hiyo mwezi wa 9 tunatarajia kwamba kazi ya usambazaji wa mabomba itakamilika. Lakini kazi ya ujenzi wa lile tanki itachukua muda mrefu kidogo, nafikiri hadi kama miezi minane hivi nalo litakuwa limekamilika kwa sababu lijengwa vizuri.
Kwanza ni shukuru kwa bodi kutembelea miradi yetu. Mradi wa Mkuranga ni sehemu ya miradi ambayo tunaitekeleza kupitia pesa yetu ya ndani na pembezoni mwa Dar es Salaam. Hapa tuko Mkuranga, kazi inaendelea. Hii kazi ni ya thamani ya bilioni 5.5 na inakusudia kukamilika ndani ya miezi 8 kuanzia sasa. Nadhani mwezi Aprili itakuwa imekamilika yote. Pia tuna kazi inafanyika pale Kisarawe ambayo tunatarajia ikamilike mwezi ujao. Kuna kazi pia nyingine inafanyika Chalinze, kutoa maji Mlandizi kwenda Chalinze na Msoga, ambayo nayo tunatarajia itakamilika ndani ya miezi 8 kuanzia mwezi uliopita. Sasa kwa Mkuranga kama mnavyoona bomba ni matiro mapya na umeangalia ubora wa mitaro, tunachimba chini mita 1.5 na kimsingi ni bomba mpya. Kwa hiyo hatutarajii kuwa na changamoto ambazo zilizokuwapo, sababu mwisho wa siku tunatumia pesa yetu wenyewe ndani. Kwa hiyo tunajitahidi angalau tuwe makini katika usimamiaji. Kwa hiyo ubora wa mabomba tumeuzingatia na namna kazi tumezingatia. Kama mnavyoona mtaro ni mrefu sana, lakini pia tunazingatia uunganishaji wa wateja. Wakati huu tunaunganisha wateja wote nyumba kwa nyumba, lakini tunaenda kuwasajili. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na illegal connection kwa safari hii hakuna.